Fanya ngoma hii au nyimbo hii kuweza kumshirikisha Amini kwa sababu wapo wengi wanaimba wazuri, lakini mapenzi yangu kama mimi kutoka moyoni kabisa namkubali sana Amini kwa kazi yake anayoifanya. Nikaamua bora niweze kufanya nyimbo na Amini, niweze ndoto yangu ile niweze kuifikisha pale ilipo, kwa sababu Amini kama Amini anabadilika sana, na mimi kama mimi nilikuwa ni mwanamuziki wa dance au nyimbo nyingi sana nilikuwa naimba mimi tradition, lakini sasa nikaamua kama safari hii niweze kufanya katika muziki huu wa Bongo Flava, basi chaguo langu mimi kama mimi kutoka moyoni nikaamua kumchagua Amini. Tutaweza kufanya kitu ambacho kwamba kitakuwa ni mabadiliko fulani kwa kutumia Nyamwela na Amini, itakuwa ni mabadiliko fulani kutokana na kwamba watu wengi sana wanaanza kutaka anafanya hivi, lakini naona kama vile ingekuwa kitu kinafanana fanana na wenzangu, kwa sababu music ni kama vile inakuwa haina mwisho. Kuna leo nimefanya muziki ya bendi, nimefanya tradition, lakini kwa sasa hivi nimeingia kwenye Bongo Flava, kwamba nitaendelea kufanya muziki wa Bongo Flava au nje ya Bongo Flava, kwa sababu ni muziki ambao kwamba naendelea kufanya muziki. Kwa hiyo leo nimefanya Bongo Flava, kesho unaweza kanisikia labda nimefanya kitu kingine chochote hata kina kiko, nitakuwa nafanya Bongo Flava lakini vionjo tofauti tofauti, lakini ndani ya Bongo Flava kwa sasa hivi. Muziki wa dansi kwa sasa hivi tuseme hapa kipindi cha nyuma kidogo kama ulikuwa umelegalega, lakini nafikiri kwa sababu tu kila kitu kilikuwa kinaenda kwa muda wake. Lakini kwa sasa hivi kama hilo swali lako unauliza ni kwamba muziki wa dansi umerudi kwa kasi sana, kwa sababu wanamuziki kama wa dansi kwa sasa hivi imefika kipindi kwamba wananunuliwa kama wachezaji wa mpira. Kwa hiyo ina maana kwamba tulikotoka kule ilikuwa ni bado, au watu wengi walikuwa wanalaumu kwamba wanamuziki wa dansi kwa nini labda maendeleo na nini, kwa sababu zamani mtu alikuwa anapiga muziki kama vile starehe, lakini sasa hivi imekuwa muziki ni kazi kama kazi nyingine. Kwa nafikiri kwa sasa hivi wanamuziki ndio wanaanza kufaidi matunda yao, ambao generation yetu sisi, lakini waliopita kipindi cha nyuma hawajafaidi kwa sababu walikuwa wanapiga muziki kwenye hali kidogo ambayo ilikuwa tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo mimi naweza kuzungumzia sasa hivi wanamuziki wa bendi sasa hivi wanafaidika, na muziki wa bendi unaenda kuwa pakubwa sana na unapanuka kwa hali ya juu sana, kwa sababu wanafanya kazi na kile wanachokifanyia kazi wanakipatia mafanikio. Kutishika, hatuwezi kutishika kwa sababu kama ukisemea kwa sasa hivi katika vichwa vyote ambavyo mnavyoweza kuongelea katika master wako Extra Bongo, kwa sababu pale yuko Banza Stone, Ali Choki, Robert Katapila, Hadija Kimobiteli, yuko Super Nyamwela hapo. Kwa ina maana kuna vichwa kama saba ambavyo viliweza kutoka kwenye bendi kubwa Tanzania hii, basi viko pale. Na vile vile kutishika kwetu sisi sio kwa matangazo, tunatishika ambapo tutapokutana kwenye stage, watachokifanya ndio tutashika, lakini sio kwamba kwa ajili ya promo. Na kikubwa tunachokiangalia, je, wanao uwezo kuhimili stage? Kwa hiyo nafikiria kwamba watakuwa nao, lakini si kwamba washakuwa nao. Sio, hatutishiki kama sisi. Ya kule tulienda, yani tulienda nchi za Scandinavia, ambapo tulienda Finland. Tulienda kule kibendi, lakini kama mimi nikapata opportunity ya kuweza kufundisha kule katika vyuo vikuu vya Finland, ambao mji mkuu wao kule unaitwa Tampere na Helsinki. Mimi chanzo cha kuweza kupata ile kazi ni kwamba kuna wanafunzi walitokaga hapa karibuni nchi nne, Denmark, kipindi kile Switzerland na kule. Walikujaga hapa kuweza kujifundisha utamaduni wa Kitanzania. Kwa hiyo mimi bahati nzuri wakafanya research, akaambia bwana, katika Tanzania hii kuna mtu ambaye anaweza akafundisha vitu vyote modern kama vile tradition, na kama hivyo walikuwa wanapenda muziki ya kucheza dansi kama ya Kongo, wakaambia bana, huyu atafanya shughuli yote. Basi nikuja kuwafanyisha hapa miaka kama 9 iliyopita nyuma, nikawafundisha. Basi walipoenda kule wakaenda na zile CV zake, kila mtu nchini kwake. Kwa hiyo wakatumia chance ya kuweza mimi kuenda na bendi, lakini mimi walikuwa wananihitaji kama mimi kuweza kwenda kufanya ile shughuli. Basi nashukuru nimefika pale katika chuo kikuu cha Tampere, wakanipokea. Kulikuwa na wanafunzi kama 250, lakini katika wanafunzi 250 hao walikuwa wanagawana madarasa. Kwa hiyo nimeweza kufanya kwa darasa moja nilikuwa nafundisha wanafunzi 60, wengine 70, wengine 80. Kwa hiyo kwa siku nilikuwa nafundisha madarasa kama 4 au 5. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimeweza kuwakilisha nchi, nimeweza kuwakilisha Kipaji changu, wamekubali kazi, na nikatoka hapo nikaenda mji mwingine huo Helsinki, nako nikapokelewa vizuri, nikafundisha. Kwa hiyo ninachosubiri kama sasa hivi ni kwamba nashukuru nimejitangaza kimataifa zaidi kuwa mwalimu wa kutoka Tanzania ambao anafundisha African dance. Kwa hiyo nimepata chance hiyo, nimeitumia na wamenikubali, wamenipenda. Kwa hiyo na naweza kusema labda kuanzia mwakani Mungu akipenda nitakuwa naenda, watakuwa wananialika bana miezi miwili mitatu nafundisha na nje ya miji yapo ya Finland, kwa sababu nimepata contact pia Sweden, Holland. Kwa hiyo kote kule nimepeleka zile kazi zangu, wameziona kwa kupitia kwa wao. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwamba ndio mwanzo wa kuweza kujitangaza kimataifa zaidi.